Utushauri mazagazaga, natumia lugha ya barabarani, mazagazaga ya kubeba. Sije tukabeba hapa tukaenda kule tukasumbua kwenye airport. Shuleni kule tunataka tubebe mazagazaga gani?
Haya, mzazi anataka tumshauri mazagazaga ya kubeba. Jamani, sawa sawa, eh? Ni swali la msingi sana, hasa ukiwa una hawa vijana wa kisasa wakati wanataka kusafiri. La kwanza, natamani muwapatie vijana laptop. Jamani, sawa sawa, eh? Laptop unaweza ukawapatia kwa maana mbili. Moja, unaweza ukawa na laptop ukampatia, lakini la pili, unaweza ukampa pesa ukaikadiria ya aina ya laptop akifika kule anunue. Laptop ni moja ya kifaa cha msingi sana. Kule hamna stationery za kutype kazi zake, anatakiwa kutype kwa kutumia laptop yake. Kuna swali linaweza likaja, lakini si kuna computer lab? Ndiyo, kuna computer lab. Sasa ukitaka atumie computer lab kufanya assignment zake, kubaliana naye ili aelewe, mimi si nitakununulia laptop. Ila ushauri wangu, wanunulieni vijana laptop ama wapeni budget ya laptop wakanunue laptop. Hilo zagazaga la kwanza, si ndio mzee? Haya. Zagazaga la pili ni vitu gani vya msingi basic vya kubeba kwenye begi. Begi zitakuwa zina kati ya kilo 46, though kuna ndege zinatupa kilo 30, 35. Tutaconsider ndege ipi? Lakini yako mambo huwa sio necessarily kubeba, lakini vijana wetu wanayachukua. Mfano, si kitu cha ajabu kumkuta kijana amebeba humo ndani counter book sijui nini. Wewe acha haya mambo, huendi kuyaandikia. Acheni kubeba madaftari. Fikeni kule mkaone madaftari ya wenzenu, halafu mnunue. Unaweza ukabeba kwa A4 zako hapa 6, 8 zikakava kilo 7 hapo, halafu ikawa changamoto. Na ukifika kule wenzako wanaenda tu na kidari kidogo, na wewe na kwa A4 yako hiyo ushazoea A level, si ndio? Zagazaga aina hiyo acha. Viatu kwa watoto wa kike. Watoto wa kike usibebe zile pea zote pale nyumbani. Hata kule kuna viatu. Wakati mwingine nguo zinakuaga nyingi mpaka duvet, hasa kipindi hiki mkienda mwezi wa 10, 11 kuna baridi. Kwa hiyo unakuta mzazi anamfungashia nguo za baridi, halafu ni mashuka, maduvet, hata kule yapo. Mpe budget kijana ya kati ya dola 150, 200 ili akafanye shopping basic. Kingine, vyakula. Wako vijana wanakwenda, niletee dagaa, niletee unga ugali, niletee. Sasa za nini? Unaenda kufungua restaurant huko? Si unaenda shule? Sasa we unga wa ugali kilo 10, kilo 15 wa nini? Begi linakuwa limejaa. Alafu pale airport huwa kunakuwa kuna shida pia. Kama begi limejaa wanakuambia fungua. Sasa ukifungua hicho kitu huko kilichojaza begi, kama wage anakuwa sio fair vile, si ndio? Fungua unashangaa. Vijana, kuna vijana wanakuwaga walevi tu ajabu ajabu. Vijana unakuta wanabeba chupa za konyagi. Don't do it. Utaishia pale airport, nitakuzingua kweli kweli. Unachukua pombe unasafiri nayo ya nini? Ya nini sasa? Zagazaga za aina hiyo hapana. Lakini kingine ni nguo. Kuna watu huwa kama vile yani as long as naenda nje, kama nafanya clearance vile, sivai tena zile nilizozoea. Wewe nguo ni hizi hizi brother, ni hii. Sawa. Ukiamua kuongeza ongeza tu moja mbili. Yani sasa sio, yani hizi zote zitakuwa zina mkosi, nitagawa. Sasa naanza upya. Hapana, ni nguo za kawaida. Jamani, tunaelewana?
Jambo la msingi ni ubebaji wa dawa. Yako mambo ambayo wazazi huwa wanaamini kwamba ukimfungia bwana kule, bwana lazima mseto uwepo, alafu kule unajua hivi na hivi. Sasa unamfungia mseto mtoto wa kilo 2, kilo 1. Dawa ni nyingi zinafunguliwa airport, mtu anauliza wewe, hizi dawa za nini? Jambo jingine la msingi ni mizigo ya kubeba ikiwa sio ya kwako. Jitahidi kuukagua mzigo unaopewa kwenda nao, na wewe ndio uupange kwenye begi ikiwa umeridhia kubeba mzigo wa mtu. Haya mambo na rafiki yangu yuko kule, ndo my sister, ndo my brother, ni sawa sawa, lakini begi lake lisije airport na hujui humo ndani kuna nini. Muombe ridhaa, kweli nitakusaidia kubeba, lakini leta mzigo, nitaufungua, nitaupaki kwa pamoja na mizigo yangu. Huwa kuna mtindo immigration, wanafungua mzigo halafu wanakuuliza hiki ni nini. Sasa ni mzigo wa watu, hata kueleza hicho ni nini huwezi kueleza, si upange. Jamani, tumeelewana? Kilo 46. Ikiwa tutapata kilo ndogo kwenye flight nitawaambia. Jambo ambalo unapaswa kulizingatia kabla hujatoka nyumbani, pima hilo begi. Ukiambiwa unasafiri kwenda nje ya nchi kwenye international flight yeyote, huruhusiwi kuwa na begi lenye zaidi ya kilo 23. Yaani usiseme mimi si nimepewa kilo 46, kwa hiyo kilo 35 kwenye begi moja, watakuzingua. Hakikisha una kilo 43 kwenye begi moja. Kwa hiyo hata ukiwa na kilo 30, weka 23 ama 20 begi moja, alafu 10 kwenye kibegi kingine. Kwa sababu ya handling pale watakwambia hairuhusiwi kupeleka zaidi ya kilo 23. Kwa wewe usifikiri ni kilo 46, ni kilo 46 kwa mabegi mawili. Jamani, tumeelewana? Usizidishe kilo 43 kwa begi moja lile la chini. Je, ninaruhusiwa kubeba hand luggage? Sawa, ndio unaruhusiwa, maximum kilo 7. Lakini weka kilo 3, kilo 5. Hivi ni vile vibegi vya mgongoni vya kwenda navyo.